Naitwa Dr. Esther Nkuba kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe. Tumekuwa na mafunzo kwa ajili ya waandishi wa habari kwa kutambua kabisa kwamba waandishi wa habari ndio naweza nikasema ni wasemaji wakubwa sana katika jamii, kwa sababu kila tukio linalotokea katika jamii mwandishi wa habari analijua na kulipeleka na kulisambaza. Lakini pia waandishi wa habari ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu kwa Watanzania ama kwa jamii nzima na hasa dunia nzima. Wanapoelewa mafunzo kama haya tulikuwa tukitoa kwa ajili ya kupambana na magonjwa yasiyoambukizwa ambayo ni pamoja na kisukari, presha, kansa na mengine, ni sehemu ambayo kwa kweli tunahitaji kushikana pamoja sisi kama watafiti, kama watoa habari ya habari za nutrition na waandishi wa habari, ili tuweze kupeleka ujumbe kwa jamii husika, na jamii husika inapopata ujumbe ni kwamba tutaliponyesha taifa la Tanzania. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba chakula ni dawa na chakula kinakinga magonjwa mengi sana. Tujue kabisa kwamba mwili wa binadamu umeumbwa kwa virutubishi mbalimbali, kwa vyakula mbalimbali. Sasa tunapokula vyakula sahihi na mlo sahihi, inakuwa ni kwamba tunavirudishia vile virutubisho ambavyo vinapotea katika mwili. Inapotokea kwamba hatuli vyakula sahihi ama mlo sahihi, matokeo yake vile virutubishi vinapungua ndani ya mwili wa binadamu. Ama kitu kingine kile unakula nakula chakula cha aina moja ambacho kinakuwa sasa kikizidi, kwa mfano kama wanga ukizidi, mtu inampelekea kuwa na magonjwa mbalimbali, ananenepa, pressure, kisukari, vinakuwa vinaendana pamoja. Kwa hiyo tumelenga hawa waandishi wa habari ili wapeleke habari sahihi kwa wakati sahihi kwa Watanzania ama na kwa dunia nzima. Tanzania, ni jukumu letu la kwanza kabisa ni kuishauri serikali kwa habari ya mambo ya lishe na chakula, lakini pia kutoa mafunzo kwa jamii ya Watanzania. Hii tumeona tutoe mafunzo kwa waandishi wa habari ili nao katika habari zao, katika magazeti, vyombo mbalimbali ikiwemo na TV na redio na mitandao ya kijamii waweze kutoa taarifa sahihi kwa habari ya magonjwa yasiyoambukizwa. Tumeona kwamba hili ni tatizo kubwa sana ambalo linapelekea sio katika Tanzania tu, Afrika, nchi zinazoendelea na zilizoendelea. Ni tatizo kubwa. Tunajua kabisa hakuna mwanadamu ambaye anayeishi bila kula. Chakula kiko pale, lakini sasa aleje, apangilieje na kwa mtindo gani hasa kuilinda familia. Mara nyingi mimi nasema kwamba afya zetu na uzima wetu uko ndani ya majiko yetu. Kile mama anachokiandaa ndani ya nyumba au baba anachokinunua ili ampelekee mama akaandae katika familia, ndicho kinachoweza kuonyesha familia, kuonyesha afya ya familia ile. Unakuta familia fulani huwa ni wanene tu, wanatokana na vile vyakula wanavyokula. Mtu asikudanganye kwamba eti kuna familia ni ukoo ni wanene tu, hebu mnyime chakula siku 5 uone kama ataendelea kunenepa. Hapana, ni chakula kile wanachokila pale katika ile familia husika ndio kinachopelekea familia kuwa na unene tu. Ni sababu mojawapo kabisa ya magonjwa yasiyoambukizwa pamoja na mambo ya pressure, kisukari. Na mara nyingi haya magonjwa yanafuatana, pressure inaanza, kisukari, matokeo yake mtu anaelekea kwenye kansa. Lakini kama tutakula vyakula ambavyo vinavyohusika kwa upande wa kansa, ama saratani tunaita, kuna vyakula tunavyoviita vyenye antioxidants za kutosha, inazuia saratani. Kama unakula vyakula vya aina hiyo, sio rahisi kupata kansa. Na kama unakula vya mlo kamili ulio mlo sahihi, sio rahisi kupata magonjwa ya ajabu ajabu, kwa sababu utakuwa umekaa mwili wako umepata virutubishi vya kutosha, lakini hata hivyo hujazidisha ile sehemu nyingine ya vyakula kama sukari, mafuta pamoja na wanga, ambavyo ni vitu ambavyo vinapelekea mtu kupata magonjwa hasa tuliyosema, pamoja na magonjwa ya moyo na presha na kisukari.
Tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kuwepo kwa ongezeko kubwa la magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza duniani kote, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Katika nchi yetu ya Tanzania kumekuwa na ongezeko kwa tafiti zilizofanyika mwaka 2012 zilionyesha ongezeko kubwa la magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, lakini pia na magonjwa ya kensa. Na ziko tafiti pia ambazo zimefanyika katika mwaka 2018 ambazo zimeonyesha kuwepo kwa ongezeko la uzito uliozidi kwa wanawake, hasa wale ambao wako kwenye umri wa kuzaa. Ongezeko la uzito ni kiashiria kimojawapo cha magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Na uzito uliozidi mara nyingi kwa asilimia kubwa unachangiwa na ulaji usiofaa, ulaji usio sahihi.
Watu wanakula vyakula vilivyokobolewa, hakuna ulaji wa matunda, mboga mboga zimekuwa zikiliwa kwa kiasi kidogo sana, na utafiti wa hivi karibuni pia umeonyesha kuwepo kwa matumizi kidogo sana ya mboga kwa wananchi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo lengo la semina yetu hii kwa waandishi wa habari ni kujulisha umma kuwepo kwa ongezeko kubwa la magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza ambao chanzo chake kikubwa ni ulaji usiofaa. Na uzuri ni kwamba magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza yanathibitika, yanaweza kudhibiti au kukingwa. Tunaweza tukajikinga kutopata haya magonjwa endapo tutazingatia ulaji unaofaa pamoja na mitindo sahihi ya maisha. Napozungumza kwa habari ya ulaji unaofaa ni pamoja na kula chakula mchanganyiko kutoka katika makundi tofauti tofauti ya chakula ili kuweza kupata virutubisho kwa ajili ya miili yetu, kuzingatia ulaji wa mboga za majani kwa wingi, kwa sababu ulaji wa mboga za majani unachangia sana kwenye kupunguza uwezekano wa kupata haya magonjwa. Lakini ulaji wa matunda, kunywa maji ya kutosha, kuepuka vyakula vyenye sukari kwa wingi na vilivyosindikwa na juisi zilizotengenezwa viwandani ambazo zina sukari kwa wingi, lakini pia punguza matumizi ya chumvi kwenye vyakula na pamoja na vyakula ambavyo vimesindikwa kwa chumvi nyingi. Lakini pia kuna swala zima la kuacha matumizi ya pombe na kufanya mazoezi. Kama tukiweza kuzingatia haya, ni dhahiri kwamba tunaweza tukapunguza kwa kiasi kikubwa hili tatizo la magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu kwa kweli yanazuilika.
Yaani kwanza mimi nilikuwa pia sina mazingatio mazuri katika lishe, ulaji uliofaa, nilikuwa siko vizuri huko. Naweza nikarudi mimi nikatafuta hata matunda tu nikala, yaani kwa wingi nikalala, kitu ambacho nilikuwa nakosea. Kwa hiyo nimetoka na ujumbe kwamba nipangilie mpangilio wa vyakula ambayo aina tano zikamilike. Na maana pale protini kidogo, wanga, kuwepo na nini fati na vitu vidogo vidogo ambavyo kwa kiasi. So yani kwa wingi, kila kitu kiwe kwa kiasi ili kusudi kuweza kujenga mwili na kufanya mambo mengine yaende sawa. Lakini kadhalika kuelimisha jamii, lazima nikaelimishe jamii kwa sababu kama mimi ambaye ni muelimishaji sina ABCD ya mlo kamili au mlo uliokamilika. Je, yule ambaye mwananchi wa kijijini au hapa hapa mjini hapa Dar es Salaam, mambo mengi tunajua, tunaona mambo ni mengi, watu wanakuwa wana vurugu vurugu nyingi, unakuta mtu amerudi saa 4 usiku, amechelewa kurudi, anagonga wali labda na maharage na matunda, anakunywa na juisi, analala. Kitu ambacho kinaenda kupelekea kongosho kufeli. Watu wengi hawana elimu hiyo. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimepata elimu, lakini pia nitapata wigo mpana wa kuweza kuelimisha wenzangu au jamii inayonizunguka.
Kwa kifupi, mafunzo haya kwangu mimi yamekuwa na faida sababu nimejifunza mambo mengi kuelekea katika kupambana na haya magonjwa, kwani hiyo katika familia yangu nimekuwa na hizo changamoto nayajua, lakini hata mimi wakati mwingine naona miguu inauma na vitu kama hivyo, lakini labda vyakula ndio vimesababisha hivyo. Kuanzia leo nadhani nimekuwa nikiishi katika mfumo wa kula matunda, chakula kidogo kidogo, lakini labda sifuati vizuri. Hivyo kupitia mafunzo haya nadhani yatakuwa yamenisaidia zaidi kujiongeza namna gani ya kuishi mimi na familia yangu na jamii inayonizunguka, lakini pia wananchi na watapata ujumbe kupitia na kalamu yangu kwa kuandika habari za makala na nini kuelimisha kutokana na wataalamu waliotueleza kuelezea haya ambayo wametufundisha leo, ili na wao wapate uelewa mkubwa. Ni imani yangu kwamba sisi kama waandishi wa habari tukipata mafunzo haya na tukipata fursa ya kuyaandika, jamii itanusurika na matatizo, kwa sababu umeonyesha kwamba takwimu dunia inaathirika sana kwa magonjwa haya yasiyoambukiza. Kwa asilimia kubwa watu wanakufa kila mwaka, hali ambayo ni tatizo kwa jamii yetu na kwa nchi kwa ujumla kimaendeleo. Umeonyesha kwamba mafanikio ni sababu ya haya magonjwa, kwamba watu wanataka kupata maisha mazuri, watakutembea na gari, mazoezi hatufanyi na shughuli nyingi za kiuzalishaji zinatupa. Hivyo ni lazima tujipange, tutenge muda wa mazoezi na muda wa kufanya shughuli zetu ili tuweze kuepuka hii changamoto. Sio mnywaji, hivyo sijui testi ya pombe, lakini kwa ile nadharia ya jamii inayozunguka kwa njia ya familia yangu nimekuwa nikiona madhara yake. Hivyo kweli yaliyoongelewa ukiangalia yana uhusiano kwamba pombe kweli zinasababisha watu kuwa katika, wengine hawapendi kula na asilimia kubwa wanakunywa pombe sana, sio walaji wa chakula.
Hivyo pombe inakuwa nyingi. Sasa kwa sababu mujibu wa wataalamu wamesema kwamba ina madhara mengi, nadhani ni jambo la wako sahihi na tunapaswa kubadilika, kwa maana kama ni pombe tunywe sio kwa ushindani, tunywe kama kitu ambacho kinaweza kufanya tu uburudike kidogo na uendelee na shughuli zako, isiwe pombe ile inayotupelekesha na kushindwa kufanya shughuli zetu kama tunavyotaka.